I think firstly it's just proper of me to give our thanks to the supporters of Simba Sports Club. Already they welcomed us so nicely into the region of Manyara. We see that they are out in their numbers, so it's immediately to give our hearts out to the supporters of Simba. They are already showing that they are behind us. With regards to Fountain Gate, we know it will be a difficult game. We know they are a team that scores close to 2 goals per game at home. So it's a free-flowing team when they play at home, especially on a good pitch that they have. They have a new, very experienced coach, Coach Robert Matano. We welcome him into the league. It's a coach that we respect a lot for all his success that he's had in Kenya. So it's someone that brings a wealth of experience into the league and hopefully someone that can contribute a lot to the development of NBC Premier League. So we are very happy to have him here in the league. Fountain Gate, yeah, the preparations have gone good. We've still got one more training session today that we will have here in Manyara, so we are looking forward to that. And no injury concerns to note as of now, so we go with a full squad into the match, and we're excited for the game. You know, we are very fortunate to be part of such a big club where the planning and preparation and detail that we go into the game is of such a high level. We have a wealth of experience in the club. We have a very good management and a logistics team that help us to prepare the team as best as possible to travel. They help with all our logistics going into the game as with the coordination of the head coach. So in planning our two very difficult away games, coming into this, our second fixture, back-to-back away games, we looked into what is the best preparation for the team. And the best way to do it, we felt, was to have a rest in Dodoma before coming through to the game today in Manyara. So, you know, we have a very good conditioning department as well, and they will do their best to regenerate the team after every day, a day that we travel as well. So I feel like the preparation won't be hindered at all on a physical side with our travels that have taken place. The club is very professional. The club gives us the best opportunity to put our best performance on the field. So again, it's also a moment for me to thank the club for their level of professionalism that they give us to prepare for games.
Another
Yeah, preparing for Fountain Gate, quite difficult. Like I already mentioned, we obviously had to look into Coach Matano to see his previous experience at Tusker and how they played and their specific style of play at Tusker to get an idea of how he might approach the game. So with that knowledge of Tusker, gives a little bit of a different reflection when looking at Fountain Gate. Fountain Gate, of course, bringing in new players, roughly 10 new signings since we last played them. So again, it's a new team. We can't really look at the previous fixture against them and take too much into account from that. But a very good team, good players all over the field, especially with their new signings. A team, like I already mentioned, they score 2 goals per game at home. So it shows you that with their direct style of play, with their attackers that they have on the pitch, they always have a threat on the field, especially in their home fixtures. So we are looking forward to the game against them. It should be an open game. It should be a very good game where both teams can put their best football on the field, which is enhanced only by the level of pitch that is here found in Manyara. So we are thankful and look forward to that as well.
the last question.
Yes, like I mentioned, we've got one more training session today, the last training session just to see on everyone's final fitness, but up until now, everyone is okay.
Karibu, karibu Captain, ukiwa kama sehemu ya wachezaji, karibu tuambie maandalizi yenu kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya wenyeji wenu Fountain Gate. Mmejiandaa vipi kuwakabili hapo kesho? Karibu.
Asante sana. Habari za mchana. Maandalizi yameenda vizuri na tumeingia leo Manyara kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo niseme tu kama wachezaji tumepokea yale walimu wetu ambao wametueleza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Swali kwa captain. Swali kwa captain kuelekea mchezo wa hapo kesho. Karibu.
Kwa mara ya kwanza nafikiri, sijajua huko nyuma, lakini nafikiri ni kwa hizi siku za karibuni, nafikiri ni mchezo wa kwanza Simba tupo hapa. Kwa hiyo naamini utakuwa ni mchezo ambao ni mgumu. Tunatambua Fountain Gate wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri kiukweli. Kwa Kwa hiyo ni aina ya mchezo ambao tunaenda kucheza, tunaenda kwa uangalizi mkubwa kwa sababu tunatambua kwamba wana timu nzuri. Lakini pili, ni fursa kwa mashabiki wa Simba ambao wanaishi hapa Manyara kuweza kuiona timu yao. Kwa hiyo naamini kwa kuja sisi hapa mchezo utakuwa ni mgumu, lakini pia utakuwa na urahisi kwa sababu tutakuwa na mashabiki wetu nyuma yetu ambao watakuja kutusupport. Tushacheza kwenye viwanja vingi na aina tofauti tofauti, lakini kwa mara ya kwanza tunaenda kucheza katika uwanja wa Fountain Gate. Lakini ukiangalia katika mechi ambazo Fountain Gate wanacheza, pitch ni nzuri sana, yani na hali nzuri. Kwa hiyo naamini katika falsafa yetu tutaenda kucheza mpira mzuri, na kwenye hilo niseme tu kwamba hatuna wasiwasi ya uwanja kwamba labda ni kwa sababu ni mara ya kwanza tunaenda kucheza labda utakuwa na wasiwasi wote, hapana. Kwa hiyo tutakuwa tuna mchezo mzuri ambao tutahakikisha kwamba tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Karibu.
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tupo away, lakini nimetoka kusema Fountain Gate wana timu nzuri. Wana timu nzuri kwa maana kwamba ukiangalia hata aina ya matokeo yao ambao wanapata hasa wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo sio timu ambayo unaweza ukaidharau au ukaendea vile ambavyo labda wewe unahisi itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tunawaheshimu, na kikubwa sisi kama wachezaji tutaingia katika mchezo huo kisha kwamba tunafanya vizuri kwa kufuata maelekezo ya walimu wetu na kwa kile ambacho watu watakachotuambia. Mara nyingi sana timu zingine zinapoenda kucheza labda na timu labda kwa timu ambazo zipo katika nafasi za juu kama mchezaji, sababu hata mimi pia nimecheza katika hizo timu ndogo. Ni siku zote maandalizi yake yanakuwa ni makubwa kuhakikisha kwamba pia katika ule mchezo husika uweze kupambana, uweze kuonesha kile ambacho ulichokuwa nacho ili uweze kuonekana. Kwa hiyo tusijaji sana nini ambacho kinakuwa kinatokea dhidi ya hizi timu kubwa, hizi timu za ya kati labda zinapokuwa zinacheza nazo. Kwa hiyo ni aina tu ya maandalizi na kutoka kwa timu husika na wachezaji jinsi ambavyo anajiandaa na huo mchezo. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti ya siku hiyo ambapo anacheza tofauti labda na mechi zingine, lakini kutokana na ukubwa wenyewe wa mechi. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda tu kupambana, na kama nilivyosema awali kwamba tunawaheshimu Fountain Gate, wamekuwa na matokeo mazuri katika uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo naamini tutakuwa na mchezo mzuri na kwa ujumla utakuwa ni mchezo mzuri. Naamini wana Manyara wataenjoy sana.